Hatutumii mayai. Mayai yana faida nyingi yakipakwa moja kwa moja kwenye nywele, lakini protini si kati ya faida hizo. Protini ya kwenye mayai ina faida kwa nywele zako kutokea ndani ya mwili wako, kwa hiyo hayo mayai ni bora uyale kuliko kupaka kwenye nywele. Protini iliyokuwemo kwenye mayai haiwezi kupenyeza kwenye nywele kwani ni kubwa mno. Kitu kingine ambacho tumedanganywa kuwa kinazipa nywele zetu protini ni mayonnaise. Jamani, tujifunze kusoma yaliyomo katika product tunazotumia. Mayonnaise haina hata gramu moja ya protini. Katika treatment hii tutatumia Greek yogurt kupatia nywele zilizokuwa nyepesi na dhaifu protini itakayozihuisha na kuzipa nuru mpya. Greek yogurt ina protini mara mbili zaidi ya mtindi wa kawaida kutokana na jinsi inavyotengenezwa, lakini unaweza kutumia mtindi tu wa kawaida. Kupitia hydrolysis, protini ya mtindi huu imefanywa kuwa ndogo hadi kuweza kupenyeza unywele wako. Tutachanganya mtindi wetu na mafuta ya mzaituni, mafuta ya nazi na shea butter. Kwa unyevu zaidi, unaweza kuongezea na vijiko viwili vikubwa vya asali au aloe vera gel kutegemeana na upendeleo wako. Kwa upande wa vifaa utahitaji blender na vikombe vya kupimia. Kwanza kabisa, pima vikombe viwili vya mtindi na kisha kuweka katika blender yako. Pima robo kikombe cha mafuta ya nazi kisha mimina katika blender pia. Mafuta ya nazi ni kati ya mafuta matatu yenye uwezo wa kupenyeza unywele wako na kurutubisha kuanzia ndani. Fuatia na kumimina robo kikombe cha mafuta ya mzaituni, ambayo kama mafuta ya nazi, mafuta haya nayo yanapenyeza unywele na kurutubisha kutokea ndani. Malizia kwa kuweka shea butter yako ambayo ina virutubisho vingi vinavyopelekea faida hizi kwa nywele zako. Shea butter mix yangu ina cocoa butter pia, ambayo pamoja na kuzipa nuru nywele zako inasaidia kutibu kunyonyoka kwa nywele. Siku hii nilikuwa nimeishiwa asali, lakini huwa napenda kuweka na asali kwenye mchanganyiko wangu ili kuongeza unyevu kwenye nywele zangu. Hivyo moja kwa moja nilifunika blender yangu na kuiwasha ili kusaidia kuchanganya conditioner yangu. Baada ya kuridhika na mchanganyiko wangu, naumiminia kwenye container au chupa na kuhifadhi kwenye fridge kidogo kabla ya kupaka kwenye nywele zangu. Sasa leo niliamua kuonyesha ninavyompaka treatment hii mtoto wa dada yangu. Yes, watoto nao wanahitaji kutunza nywele zao vizuri kama za kwako. Niligawa treatment hii mara mbili ili kuhifadhi ile ambayo sitaitumia isiichafue. Hapa tunaanza na nywele safi kabisa ambazo ndio kwanza zimetoka kuoshwa muda si mrefu. Naanza kupaka treatment hii kwenye nywele zake nikizichukua fungu moja dogo baada ya jingine. Ili treatment yako ifanye kazi vizuri, ni vizuri kuipaka kwenye nywele safi kwa sababu nywele chafu zitazuia treatment yako kufanya kazi kwenye nywele zako, kwani kutakuwa na utando unaozuia nywele kufyonza virutubisho na unyevu kutoka kwenye treatment. Pia wakati unapaka, hakikisha unaanza kwenye ncha kuelekea kwenye ngozi ya kichwa. Mojawapo ya faida za mtindi ni uwezo wake kupigana na bakteria wabaya wanaoshambulia mwili wa binadamu ndani na nje. Hivyo unapopaka treatment hii, ambapo ni tofauti na conditioners zilizotengenezwa kiwandani, ni vizuri ukipaka kwenye ngozi ya kichwa chako ili isaidie kuponya na kuzuia maambukizi ya ngozi. Tip nyingine ni unapopaka treatment au product yoyote kwenye nywele zako au wakati wote unapozihudumia nywele zako, fanya hivyo zikiwa katika mafungu, kwani inasaidia kuhakikisha kila unywele unapata product. Si hivyo tu, kufanya hivi kunahakikisha kuwa nywele zako hazifungani, kwani kufungana kwa nywele ndio kunakupelekea kukatika kwa nywele zako.
Kwa hiyo kama mlivyoona, baada ya hapo, baada ya kumaliza kumpaka treatment, nilimvalisha kofia ya plastic na kumfunga na kitaulo kwa ajili ya kuiacha treatment process kwenye nywele, na nilimwacha kwa muda wa dakika 40. Baada ya dakika 40 kuisha, nilimsuuza nywele kuondoa mtindi, ule mchanganyiko wa mtindi, na kisha kupaka conditioner ya kawaida ili kuondoa mabaki yoyote ya mtindi kwenye nywele, kwa sababu kile ni chakula na kinaweza kuharibika kwenye nywele na kuzifanya zinuke badala yake. Kwa hiyo ni muhimu kutumia conditioner baada ya kutumia hizi deep conditioning treatments tunazotengeneza na vitu nyumbani, organic stuff kama ndizi, parachichi, nini. Ni muhimu baada ya kusuuza na maji ya uvuguvugu kuondoa ule mchanganyiko, ufuatie na conditioner ya kawaida, upake kwenye nywele zako na kusuuza na maji ya baridi baada ya hapo, ili kuhakikisha kwamba umeondoa mabaki yote. Kwa nini tunasuuza na maji baridi? Kwa sababu maji baridi yanafunga cuticle, yanailaza cuticle ya nywele yako na kuhakikisha kwamba vile virutubisho vyote vinabaki kwenye nywele, na pamoja na hayo ile cuticle inavyofunga inazuia unyevu kutoka kwenye nywele zako tena. Treatment hii ni nzuri pale unapoona unahitaji protein, unapoona nywele zako zimekuwa weak. Mara nyingi unaweza ukashauriwa kwamba utumie protein treatment labda mara moja kwa mwezi, mara mbili, depending na mtu anayetoa ushauri huo. Lakini mimi naamini kwamba nywele za kila mtu ni tofauti. Kwa hiyo nywele zako inabidi uzijue, ujue zina respond kwa nini, ujue kwa wakati huu zinahitaji nini. Kwa mfano mimi sifanyi protein treatment kila mwezi, ingawa nywele zangu ni high porosity, kwa sababu kuna wakati zinakuwa ziko strong kwa sababu ya treatment zingine ninazozifanyia. Kwa mfano, nilifanya henna treatment kama miezi 3 iliyopita, nywele zangu zilikuwa strong sana. Kwa hiyo hazihitaji protein kiasi hicho cha kunifanya mimi nifanye protein treatment kila mwezi. Sasa mara nyingi watu wanatoa ushauri kutokana na kusikia kwa watu wengine na wanachukua tu, ama wanatoa ushauri kutokana na nywele zao wao, lakini nywele zangu mimi na za kwako ni tofauti. Kwa hiyo protein treatment ni pale nywele zako unapoona zina huo uhitaji wa kufanyiwa protein treatment. Kama unaona nywele zako kweli ni weak, zinahitaji protein kila wiki, go ahead, lakini uwe mwangalifu kwa sababu protein inachofanya inakakamaza nywele, inazifanya nywele, kwa sababu nywele zetu zimetengenezwa na protein inayoitwa keratin. Kwa hiyo unapofanya protein treatment unai fortify nywele yako, unaimarisha zaidi kwa kuiongezea protein. Kwa hiyo uwe mwangalifu, unaangalia nywele zako zikoje, umemaliza protein treatment, zinajisikiaje nywele zako. Feel your hair. Kwa hiyo kwa hii treatment mimi ningesema kwa mtu mwenye nywele za kawaida ambazo hazina matatizo mengi, mara moja kwa mwezi sio mbaya, lakini kama nywele zako zimekuwa damaged na nini zinahitaji repair, unaweza tukafanya mara mbili kwa mwezi. Lakini muhimu sana kuzingatia kuangalia hali ya nywele zako ikoje na ina mahitaji gani kwa muda huo, zina mahitaji gani kwa muda huo. Asante sana kwa kuwa nami na natumaini video hii imekufungua macho kama ambavyo mimi nilifunguka macho, na naomba nimtaje ambaye ameinspire video hii ni Samirah Gilli. Nitaweka link ya channel yake kwenye description box hapo chini. Ni mdada ambaye ni Marekani mweusi na yuko Marekani, na alipost video ya kwanza kuhusu protein treatment na kuelezea kwamba kwa nini mayai sio protein treatment inayofaa kwa nywele. Kuyapaka kwenye nywele hayatokupa protein. Bora uyale. Mimi nakula sana mayai, kila siku mayai mawili. Kwa hiyo namshukuru sana Samirah. Samirah, thank you very much. You're amazing. Na nitafanya hii video kwa Kiingereza pia. Najitahidi sasa hivi kuanza kufanya videos za Kiingereza na za Kiswahili, lakini za Kiingereza zaidi najua target yangu ni watu wangu wa nje kama kina Samirah, ambao content atakayowatengenezea waweze kuifurahia. Itakuwa kidogo tofauti na ya kwetu. Karibuni sana, asante. Msisahau ku like, kushare na wengineo kwa sababu hizi ni habari njema, na pia subscribe kama huja subscribe bado, ili uweze kuona kila ninapopost video mpya. Asante sana na until next time.